Kila wakati iko na majira yake, lakini tuamini ya kwamba Mungu ako pamoja nasi. Last Sunday nilikuwa nasikia vibaya sana, nilikuwa naumwa na tumbo, lakini Mwenyezi Mungu akakuwa pamoja nami, Mwenyezi Mungu akaniongoza, Mwenyezi Mungu akanitendea mema katika maisha yetu. Tukiwa mahali hapa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni chanzo na mafanikio katika maisha yetu. Katika maisha yetu tuamini ya kwamba Mungu ako pamoja nasi. Last week but one sikuwa pamoja na nyinyi kwa sababu nilikuwa kazini. Kuna vile unapoinukiwa katika kazi yako, lakini nikaamini ya kwamba Mungu atakaa nami, lakini Mungu akaniongoza. Nilikuwa nikifanya kazi, lakini kuna watu ambao walikuwa wananiinukia, alafu wanachukua silaha, alafu wanaanza kunipiga nazo, alafu hiyo last week but one karibu nipoteze mkono, kwa sababu kuna watu wanakupiga vita, lakini ile vita unapigwa na ndugu yako, rafiki yako. Unajua rafiki yako unaotembea naye, chunguza kwanza, kwa sababu kuna wengine hawakutakii mazuri, kuna wengine hawakutakii mema katika kazi, wanakuinukia alafu wanachukua silaha wanaanza kuwapiga, kukupiga, wanakuinukia. Unapoinuka wanaandamana na wewe. Bwana ni mwaminifu. Baba yetu tunamshukuru sana kwa yale ambayo anatufundisha. Tukuwe watu watiifu, tukuwe watu wanao mtukuza Mwenyezi Mungu, tusikuwe watu ambao wanaomchozea Mwenyezi Mungu. Ukisoma Ecclesiastes chapter 3 inasema juu ya ukisema Ecclesiastes chapter 3 inasema ya kwamba kuna wakati na majira yake, kuna wakati na majira yake, kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kukufa, na kuna wakati wa kulia, na kuna wakati wa kufurahia. Bwana, ukisoma hiyo fasi, Mungu atakuwa pamoja nasi. Baba yetu tunampenda sana, tumshukuru sana, na Mungu atazidi kutuonekania. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nikisimama hapa siku ya leo namrudishia Mungu shukurani. Hii imekuwa wiki yangu imekuwa tough sana. Sunday tulikuwa hapa na ule mtoto alikuwa mgonjwa, ndio huyu ni sawa. Vile nilienda home asubuhi on Monday nikaletewa mtoto. Mimi na deal na watoto. Vile nililetewa mtoto ilikuwa kitu 5. Huyo mtoto akakuwa na the same same qualities za huyu mtoto. Na vile niliachiwa nikaambiwa ako sawa. Na mimi nikabelieve ako sawa. Lakini vile mama yake alienda, mtoto akakuwa analia analia kutoka hiyo 5 mpaka saa 3. Nikaangalia mtoto ameanza kutani kabisa. Mpaka nikaangalia nikaona huyu mtoto ataenda kwa mikono yangu. Lakini nikakumbuka kuna kitu moja pastor ameniambia. Sasa hivi miaka mingi imepita. Aliniambia mimi nitakuwa mama ya watoto. Na nikaambia Mungu kama aliniokoa mimi, lazima huyu mtoto ataishi. Hiyo tu ndio neno yenye niliambia huyu mtoto. Na tukamchukua tukampeleka Mama Lucy.
Na mtoto saa hii ako sawa, amesikia vizuri. Huyo mtoto akapona. Huko ni kwenye mimi niko. Kwa branch nyingine, mtoto mwingine naye akakuwa pia mgonjwa. Nikakuwa mimi ndio nitumwe niende huko. Vile nilienda huko, nikapata pia mtoto ako mgonjwa kabisa, na huyo ni mtoto mwenye anaishi hapo. Sasa huyo haendangi home. Ni mtoto mwenye tunaishi na yeye. Na nikapata pia yeye ni mgonjwa sana, tukamuombea na tukampeleka hospitali. Pia yeye nimeongea na wao mwenye ako na yeye hospitali leo, akaniambia ako sawa. Kesho, leo ama kesho wanaweza dischargiwa waende home. So narudishia Mungu shukurani kwa kuniongoza na kukunilindia kwa kazi yangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Leo hii na furaha sana kufika mahali hapa na nisikia like hebu nisalimieni hivi nione. Sikia nimechanganyikiwa. Like sijazoea kusimama mbele ya watu lakini tang'ang'ana. So kitu nilikuwa nataka kusema ni nashukuru Mungu sana kwa kunifikisha mahali hapa. Tangu last week but one mzae amekuwa mgonjwa sana. So like hadi mimi nilifika kwa keja hivi napata mzae ako sick mbaya sana. So mimi kumwangalia mimi namhurumia juu mimi nilikuwa naona mzae anaenda bana. Mzae anaenda. Sa labda saa niamue tu acha nitoke nje juu nikikaa naenda anza kulia naenda mimi sidai. So mimi nilijaribu kuomba vile naweza. Sasa hivi mnamuona ndio huyo ako sawa. Naona sasa hivi anaweza ongea sasa hivi. Nilifika nikamuongelesha nikaona machozi inateremka ina. Like mimi nashukuru tu Mungu saa hii. Kama si Mungu mzee angekuwa amekena saa hii. So nashukuru sana kwa kuwa hadi saa hii amefika mahali hapa. So sitoke tu Mungu front, si ndio? Sajaa siku zombo, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. For like before hiyo Sunday yenye mama aliletea mtoi hapa akasema mtoi haina maji. Mtoto wangu alikuwa anahara for like 2 weeks. So unajua mimi ni first time mom, nasema ah, si ni meno, hana shida yoyote. Sasa ndio hiyo Sunday mama akaniuliza, na kwani huyu mtoto ako na shida gani, anakaa weak, ako pale, ako yellow? Mimi nikamwambia anatoa meno. Sio akaniambia hapana, huyu mtoto hayuko sawa. Sio akamwambia pasi, akamleta hapa mbele, akaenda huko akaombewa.
Sheng sheng bana.
Akamleta hapa mbele akaombewa, ndio tukamkimbiza Mary Help. Na tulimkimbiza Mary Help akasema huyu mtoto wako ujue hiyo kuhara ni hiyo kutapika hadi ako na malnutrition. Inaonekana ni kama tu umpeangi chakula. Nikamwambia nampeanga, ni vile tu hakuwa anasikia poa, hakuwa anakula vizuri. Mama, asanti kwa ile kitu mlinitolea, asanti kwa hiyo support. Kafika huko ikasema lazima tulazwe. Ndio sasa tukalazwa, tukatoka on Wednesday. Na sasa hivi vile mnaona mtoto wangu hapa ako sawa, anakula vizuri, ahari, hatapiki. Na nashukuru Mungu juu anakataa kukula sasa hivi haizi maliza 10 minutes kama hakuli kitu. Pastor.
God is good. And all the time. Leo nimeamua kuna mhubiri mwingine hapa, kuna
Anang'ang'ana akunywe.
hey.
Several times nimekuwa sija attend the church. Na mambo tulikuwa nayo kupita. Tuliomba Mungu afungue njia kupitia madhabahu. Mungu alifungua njia tukapata kibarua mahali. Na ndio maana sijakuwa na nyinyi hizo mawikendi zimepita. Na Mungu ni wa maajabu. Nimejicommit last month kwa kazi, lakini pia mimi nikashangaza siku moja, hata ilikuwa ni juzi. Kuna saa nilitoka hapo nikaenda job, hiyo job kwa tunalipanga. Kumalizia job, sikukuja kanisa, kesho yake tunafunga kajob ka. Imagine Mchina aliniambia, "Hey, you yesterday you no worker."
Hawajui Kizungu.
Nikajiuliza, hey, ningelala tu niende kanisa hiyo Sunday kuliko kuja nikaambiwa no work. Isa nilikuwa inakuja. Nilifika kwa nyumba too late. Before tujitayarishe, tupike, tukule, ikakuwa tuko too late. Kuamuka nikachelewa. Kufika pale, tena akasema hapana, you go home, you wewe enda kulala. Nikaangalia masaa nikasema, masaa iko. Ngoja ni attend church to worship together. Ni kweli. Kuna la muhimu ilikuwa wewe penye huko Mungu akikutaka, akiamua umfanyie kazi hata kama uko wapi, ujue hata uende wapi, lazima utafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Ukiangalia kwa Biblia, jamaa alikuwa anaitwa Moses. Mungu kumuongea naye akiwa pale jangwani haikuwa rahisi. Ukiangalia Biblia, huyu jamaa alikuwa anaitwa Joseph. Ili Mungu amchague asaidie familia yake haikuwa rahisi, si ni ukweli? Walipitia au ukiangalia jamaa alipitia mambo mingi sana yenye mazito na magumu. Lakini wanachaguliwa na Mungu wakiwa kama hawajazaliwa akina Jeremia hawakupitia mambo ngumu sana, au ni tofauti, si ni ukweli? Siku ya leo naona wanaume tuko wachache. Wamama wako hapa. Hii ni ujumbe nataka kuwapea. Leo ukienda kwa nyumba, ukishapikia mzee wenye wako na mzee, akishaoga na atakati kuja kanisa, mwambie venye uko, Mungu akikutaka utakuja. Si ni kweli? Hata kama anakunywanga, hata kama anafanyanga mambo gani, mwambie ile siku Mungu atamuhitaji, yeye ndiye atamuhitaji, yeye ndiye ataitana. Utamwona tu amekuja. Mimi wakusikianga ati mzee alikuwa mgonjwa, oh, alikuwa na Mungu akikutaka utakuja. Oh, mtoto alikuwa mgonjwa, oh. Mungu akishachagua mtoto wako amfanyie kazi ya Mungu, hakuna chochote kati atakuja. Si ni kweli? Mbarikiwe.
Tuwapigie makofi tena.